Sisi tunasema kwa kikosi tulichonacho, na hakika hapa tumekuja Firdausi, kwenye pepo ya hali ya juu kabisa. Yeye anayosema ya moto, yeye ndio ataingia motoni. Alafu sisi, si unajua kufanya ibada mnatofautiana. Anayejua Mungu huyu anafanya ibada ya kweli, taubatan nasuha au toba ya uongo. Kwa hiyo sisi tuna hakika ndo tunafanya vizuri hivyo, na kiburi kinakuja ukikiangalia kikosi cha Simba tu, ule mstari wa mbele we lazima uogope, huwezi kukaa usiogope. Kuna Ansete Ura unamuona yupo pale, Elia Mpanzu Kibisawala, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, lakini Elia Mpanzu umeona, eh? Lakini ukija unamuona kijana kinda kabisa mwenye kufanya makubwa Morris Abraham, Libisa Guae unamuona, Selemani Mwalimu. Unalo la kusema. Ukiangalia wenzako mbele kule utasema nani? Utamsema Mgunda, hamna shughuli. Kwa hiyo ina maana hicho kinachotufanya ndo kiburi cha kusema tunapata matokeo. Hawa wakazi wa Kigoma wote kwenye msimu huu wa usajili hawajawaona wachezaji wao nguli ambayo wanawaona kila siku wanafanya makubwa. Unajua hichi kikosi sasa hivi kimeweza kufanya mpaka wapinzani wetu sasa wanaanza kuwatia maneno mashabiki wao. Umeona Israeli Mwenda sio? Wanamwambia ujitumi sijui Simba, lakini yeye Mwenda alisema kumkaba yule Ansete Aura sio masiala. Yule ukimkaa uwe na akili nyingi. Kwa hiyo wao walitaka aende ovyo ovyo. Usifanye, lakini ukimwangalia Mohamed Hussein Tshabalala ulimuona alivyokaa na Libisa Gue kule Zanzibar. Kule kule alijivunja, hakutaka tena, akamwachia Shadrack Boka. Kwa hiyo ina maana kwa uzuri wa kikosi chetu ubora, lakini na performance ya juu, lakini jitihada ya wachezaji wetu vile wanavyopambana, basi pointi tatu hapa nyeupe kabisa tunachukua.
Mashujaa na rekodi nzuri toka msimu umeanza, hawajawahi kufunga katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Lake Tanganyika. Kwenu wana Simba, inawapeni hofu kiasi gani kukompiti na Mashujaa ambaye katika ardhi ya nyumbani hajapoteza mchezo wote?
Tunakuja kuchukua mwali huyu. Huyu mwali tutamchukua mapema. Kama mwali mzuri na amejitunza, basi sisi tutakuja kuchukua mwali na tutajivunia kuwa huyu mwali tumemchukua sisi tukiwa wa kwanza. Tunajua akiwa huyo mwenziwe akija atachukua hapa vizuri tu. Hata mfunga 5 6, lakini kwetu sisi tutakuja kuchukua kiugumu, lakini pointi tatu tunafurahi. Sisi ndio tunakuja kufungua dimba kwake kwenye uwanja wake wa Lake Tanganyika. Na siku zote Mzaramo anasema usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako, ukimchungulia akikuona akubali, mtapigana. Kwa hiyo sisi tunachojua kabisa huyu ni mtoto mdogo kwenye mpira, ndo anajitafuta kabisa, yuko hadhi ya chini kabisa. Na ukiangalia Simba tunahitaji matokeo ili mradi tuweze kuchukua wingo. Unajua kuna CRDB bado tunaitaka ile muungano, tayari nishati ya mfukoni ninayo na nimeenda kuchukua nikiwa nacheza na mpinzani wangu, lakini mwamuzi alikuwa wa kweli tukapata. Na siku zote tukiwa mwamuzi wa kweli yule aniambii kitu, mimi napiga. Wakiwa na hao ndugu zao kina Alagija kina Kayondo, inakuwa yale yanayotokea nchi nzima inatingishika, batili inafanyika. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, si hapa tunajua tunakuja hapa tunayocheza naye mdogo, basi tutachukua pointi tatu vizuri. Huyo msemaji huyo sasa hivi muache, lakini baadaye atakuwa kujisemea Mzaramo kobwi na umoto midevu yokwaka, atapuliza moto huku ndevu zinaungua, ajitambui yeye yuko vipi.
Miongoni mwa wachezaji ambao wana consistency ya ubora wao ni Chama. Mechi tatu mfululizo anachukua man of the match wa mchezo. Leo majira ya mchana hivi kipindi anapanda ndege anakuambia ni Muha wa Kigoma. Kitu gani cha special ambacho unakitegemea katika ardhi ya Kigoma hapa Chama kwenda kuonyesha dambu dambu?
Unajua Chama ni sayari ya dunia. Chama ameumbwa katika maisha yake kuja kufanya makubwa Simba, kama Mohamed Salah makubwa Liverpool, lakini Chama makubwa Simba. Emmanuel Okwi, nakupa story ya nyuma. Emmanuel Okwi kufanya makubwa Simba, na alivyotoka Simba kwenda kwingine huko alihangaika, hakuna mafanikio. Mara ya kwanza alihangaika, akarudi tena Simba, akarudi kwenye ubora zaidi aliyokuwa nao, akaondoka tena, basi ndo basi, kama unakumbuka, sijui unayo kumbukumbu. Kwa hiyo Simba tunachosema ni chuo cha soka. Leo ukimwangalia Mbwana Samatta Leo ukikaa ukimwangalia yale mafanikio yametoka Simba, kafanya kazi Simba vizuri hadi sasa hivi yuko huko anapiga game. Kwa hiyo ina maana tukimsema Clatous Chota Chama kwanza, wewe ulitakiwa upige saluti. Wakati ukilitaja tu jina lake, wewe ulitakiwa upige saluti au uweke hivi masikio. Nilikwambieni juzi, ila umenaniu.
Waonyeshe watazamaji anakusikia.
Wewe ulivyokuwa unatakiwa kumsema, kumzungumzia tu Chama, yaani ukimtaja tu jina lake Chama ulitakiwa ufanye hivi masikio au upige saluti. Umekosea juzi nilikwambieni, kwa sababu yani mimi nafikiria wakati mwingine Clatous Chota Chama, Clatous Chota akizidisha ubora wake, basi ile clip alopiga goli lile la maajabu tuweke kwenye logo yetu. Yani tukae tu nani bwana, vipi kama anafanya makubwa Chama, analeta klabu bingwa Afrika hapa tunachukua, na yeye ndio sababu ya kuchukua. Basi inatakiwa kwenye logo yetu ya Simba tujaribu kushauriana, basi awe amekaa. Kwa hiyo Chama ukizungumza ni mchezaji wa ajabu, lakini mwenye mafanikio yake yote anayapata Simba, lakini na jitihada yake ya kujituma na mapenzi. Huko mwanzo alipotea na mashabiki tuliwaambia wote tuligafirika. Tulikaa tukaona alichokifanya kilikuwa sie kama mashabiki wake alitukwaza, lakini ye mwenyewe akaona nilipokwenda sio sehemu ya mpira. Na Chama yeye kazaliwa na soka. Mimi wakati mwingine najiuliza sijui wakati anazaliwa mama yake labda mtu aliufanya mpira. Kwa hiyo sawa kazaliwa.